Kitu ambacho kwamba Uislamu kilikuja kikakikuta ni milkul yamini, yaani ni wanawake ambao kwamba huitwa ima vijakazi. Mimi sijui kizungu waitwaje kijakazi. Mwanamume huitwa mtumwa, slaves, sijui mwaitwa maid. Maid si mamlaka imanukum, msifanye watu wakataka washika mamedi wakalala nao. Slaves ah? Hao hao. Yani ilikuwa zamani wakipigana watu wale wanaowashinda huwateka wale wanaume, huwa watumwa, wanawake huwa ziakazi. Nini maana kuwa vijakazi? Yaani wewe yule mwanamke uliomteka waweza kulala naye utakapo, humpi mahari, hana haki ya kumlalia, umenifahamu? Waweza kumuuza, waweza kumpa mtu zawadi. Yaani ukisha kushindwa kwenye vita, ukitawaliwa, ni kwamba wao wewe waweza wewe na bidhaa sawa sawa, wewe na ule ng'ombe sawa sawa, na zaidi ya wewe huwezi kutindwa tu, lakini wewe waweza kuuzwa, wewe urithiwa, wewe huweza kutolewa zawadi. Tuko hapa sasa. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba katika wale waja wema ni wale ambao kwamba wao tupu zao huzihifadhi, illa ala azwajihim, ila kwa wake zao, au wanawake kwa waume zao. Na hapa ni dalili hii, hutakiwi wewe tupu yako ihifadhi kwa mkeo, sio mkeo ametaka kupekea mikono a hautakiwi. Mungu amenena illa ala azwaji, manake wao kwa wake zao hawazihifadhi, achia free. Na wewe mke achia mume free, musihifadhi. Hakuna heshima ya kumuheshimu mke kwa ajili ya tupu, wala hakuna heshima ya kumuheshimu mume kwa ajili ya tupu. Kila wewe kwa mkeo ukiwa tupu thawabu, kila mke akiwa kwa mumewe tupu thawabu, bora wawe mbao wawili. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia au mamalakat aimanu, hizi tupu watazihifadhi kwa wake tu ndio itakiwao. Au mamalakat aimanukum, au ikiwa ni kwa milkul yamini, hii tupu afaa asihifadhi, yani afaa kustarehe nayo kwa milkul yamini. Yani wewe ukiwa na milkul yamini, ukiwa na huyu slaves, wewe wafaa kustarehe naye, kwa maana wakati wowote, saa yoyote, huyu ni kama mke wako. Tofauti kwamba mke wako ana haki fulani juu yako wewe, huyu hana haki yoyote juu yako wewe. Mke wako lazima umlishe, mke wako ni lazima umvishe, mke wako lazima yale ambayo kwamba wewe waona ni haki yeye kukufanyia wewe, na wewe ni haki umfanyie wewe. Yaani wewe kama una haki ya kumwambia mke wangu, mimi nakutamani leo, nataka usende kuswali tahajudi, na yeye pia ana haki kukwambia mume wangu, leo hakuna tahajudi, tahajudi tutaswali hapa hapa, imamu takuwa mimi tena leo. Naam, ana haki. Lakini hizi viji slaves hizi unazia kazi zako 50 zikaja, mzee, si tuko taabani, kufeni, haikulazimu. Lakini huwezi kuambia mke wako kufa kufa, utapata madhambi ikiwa huna sababu yoyote ya msingi ya ambayo kwamba sharia imekuruhusu usilale na mke wako na wewe kawa hulali, utapata madhambi. Usijifanye ati wapenda sana tahajudi. Wallahi, wale wanaume wanawatawake zao wakawa mke ukimwaga, mbona mke wangu huna raha? Haina neno, niko sawa, nenda. Mke mwenyewe ummizia mume mate, wewe ushishie tasbihi udaratini. Hii tahajudi hii bora kushinda hiyo ndio kuifanya huko. Kina isha nani? Mke wangu, waonaje masiku haya yameingia, mimi na wewe tufanye ibada, wewe fanya nyumbani, mimi nitakwenda kuswali tahajudi. Ndio, lakini mimi nitakupa mazoezi kabla ya kwenda tahajudi, ukenda uende na nishati, sawa?
Basi zile raka mbili kabla tahajjud utazirukuu hapa, kule utakwenda kumalizia nyingine. Sawa mume wangu, sawa basi sawa. Lakini wewe usiishikie hamu, umemsikia shekhe, masiku matukufu haya watu wa Mtume alikuwa akikatikiwa msikitini ana wake zake, kubaliana nao wale wake za Mtume, na ule ni Mtume. Huyu wako sio hata wa kitume baba, usiende huko ndo amepa hey, baby ameshatoka huyo ndo msikitini. Leta story sasa, la haula wala quwwata illa. Wewe ketizie hey. Kwa hiyo hawa malakataimanukum hurithiwa kama mali, lakini Uislamu kwa kuwa haupendi hili jambo, ndo ikaeka afanyao jambo dogo aache huri, wache yani tuwafungue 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 mpaka wasiweko. Lakini walikuwa zamani watu walikistarehe, mtu weza kuwa nazo alfu hizi slaves, wewe ukazipanga mlangoni kama 10. Hey, akitoka huyu ngia wewe, shauri yako. Ni ofa tulikuwa tumepewa, lakini baadaye imekuwa Uislamu ni dini, umekwenda kaondosha mambo kama haya, kaona maonevu. Si medi hamo musivavamie bwana. Ukawa kwanza jamanini, huyu medi sisi tukua huyu medi hutukuliwa kama siwi nini, yani medi hajistiri, utamwona kimedi kimevaa kimini ndani ya nyumba, upita hukupita wewe fahali huku na ule jike lake halina ghera, wivu ni mumewe asiowe, lakini ule medi humpita huku na huku na mapana na marefu, na pengine huyo medi ana shepu humshinda yeye, lakini ati nini? Mume wangu bwana salala huyu Allah, basi mume wangu huyu hey. Kuna watu wengine hawapendi kabila lao baba, kila lile kabila likiwa mbali ndo zuri. Angalia Sayyidina al-Hussein, mamake Ali Zainal Abidin si Mwarabu, ni Mfursi. Mwingine wapenda lile kabila ambao ni la mbali. Wewe nani Mswahili huyo toka wa Ukambani hewa. Wewe huku kinena ule apenda Waswahili bwana, ule apenda wenye kujifukiza, hawata pefu hatumii. Shauri yako. Kuna wengine ni hao hawapendi hizo pefu, wapenda nature chembecho wenyewe. Haifai. Sharia sharia, mwanamke ni mwanamke yoyote, na mwanamume na wewe fahali utukue, muitaie mfanyikazi wa kiume house boy, ulitie fahali ndani ya nyumba, utoke ati salala twana lile mke wangu atamtamani ule. Hey, usiangalie mke wako atamtamani yeye, humtamani mkeo wewe, huoni usikii wivu we? Kitoka we mzee ana chombo kinapendeza. Majumba mingi namna hiyo, wallahi, majumba mingi kumekosekana murua, waume wamekosekana ghera, wanawake wamekosekana vivu mahala upatakiwapo. Kwa hiyo medi hayumo, usiende ukamshika medi wako ukasema hey, nyinyi ndo au mama la kataimanukum wetu wa sasa, ndo hapa mama hayuko, saidia mama kazi. Haifai. Naam.